Oktoba 15 ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya unawaji wa mikono, ambapo hii leo hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam imeungana na shirika la kimataifa la Water Aid kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kufahamu umuhimu wa unawaji mikono ili kujiepusha na maradhi mbalimbali ikiwemo corona, Ebola na kipindupindu.
Kila mtu anayeingia ndani ya hospitali anaanzia getini kule. Tunawaambia jamani, unapoingia hospitali nawa mikono, unapotoka hospitali nawa mikono. Kwa hiyo mtaona wote wanaoingia kwa sasa wanapita hapo wananawa mikono na wanaenda wodini, na wanaoenda wodini pia wakitoka wodini wanapita wananawa mikono wanatoka. Kwa kuongezea hapo, pamoja na kwamba walituongezea sehemu mbili za kunawia mikono, lakini tunaona sehemu hazitoshi. Tunatamani hata wale wanaoingia wodini, sawa kanawa hapa, lakini akiwa anaingia wodini anawe mikono, na anapotoka wodini pia anawe mikono. Kwa hiyo bado tunahitaji sehemu tofauti tofauti za kunawa mikono. Kwa hiyo kwa hospitali ya Mwananyamala kwa kweli sisi tunashukuru Water Aid, tunaomba waendelee kutusaidia zaidi na zaidi, hata kwenye maintenance ya hivi vitu tunajua vinaharibika, waendelee kutusupport, lakini pia kama kuna wadau wengine ambao wanaweza kutusaidia kwenye hili zoezi pia tutashukuru.
Hivi vituo vya kunawia mikono tulivitengeneza katika sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam pamoja na Arusha na Zanzibar mwaka 2020 kwa ajili ya kukabiliana na janga lililokuwa linatukumba la COVID. Japokuwa halijaisha mpaka sasa, lakini pia tuko katika prevention ya ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukaja tukafika eneo hili siku ya leo tukakabidhi hizi sabuni ambazo kwa hali halisi ni kidogo, lakini tunatamani pia wadau wengine kwenye masuala ya unawaji mikono pamoja na WASH ambao tunasema ni water sanitation and hygiene kuungana na sisi tukielekea kilele cha maadhimisho ya siku ya unawaji mikono duniani ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 10, kuungana na sisi pia kuweza kutoa chochote ambacho watajaliwa katika kukabiliana na hili janga la Ebola.
Tunajua kwamba tumetoka kwenye swala la COVID-19, lakini sasa tumeingia kwenye tishio la Ebola ambalo linaikabili nchi ya Uganda. Lakini sisi kama unavyoelewa, nchi ya Uganda ni nchi jirani, na Dar es Salaam kama kitovu cha biashara, basi kuna ndege nyingi zinazoingia na kutoka Dar es Salaam zikitokea nchi mbalimbali ikiwemo Uganda. Kwa hiyo basi wananchi wote tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunanawa mikono ili kuhakikisha kwamba usafi wa mikono, kwa sababu kunawa mikono si kwamba tu inazuia COVID-19, lakini pia inazuia magonjwa mengine ya kuhara, magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mengineyo ambayo yanasababishwa na kutokunawa mikono. Kwa hiyo katika mwaka huu 2022 kauli mbiu inasema kwamba mikono salama kwa kila mmoja. Kwa hiyo tuungane pamoja kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na mikono safi, na ili kuepusha kupata magonjwa au kuambukiza magonjwa kwa wengine.
Kwa upande wangu naona kuna umuhimu bado wa kuendelea kuelimisha watu kuhusiana na swala la kunawa mikono, kwa sababu tumeona watu walikuwa wamepokea na walikuwa na mwamko mzuri sana kunawa mikono kipindi cha corona, na sio kwamba ugonjwa umeisha, ugonjwa bado upo na tunaambiwa tuendelee kuchukua tahadhari, lakini nadhani sio kwa ajili ya kunawa kwa ajili ya corona peke yake, hata kwa usafi. Na kunawa mikono ni kitu kizuri, si kwa corona peke yake, na kuna magonjwa mengi naamini yapo yanaambukizwa na yanaweza yakatupata. Kwa hiyo tunaweza tukajikinga kwa kunawa mikono. Kwa hiyo umuhimu mimi naona ni upo na elimu iendelee kutolewa kwa watu.